Wanasema utumishi ni pamoja na kuvumilia. Mama yuko kwenye kwaya ya uinjilisti ya Kijitonyama toka mwaka 1992. Sijui unaniangalia uliko wapi. Mama, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina unaitwa?
Amina. Naitwa Oliver Benson au Mrs. Israeli Mujumba.
Kwa miaka hii uliokaa lazima una cheo. Wewe ni nani kwenye kwaya?
Mimi si unajua vyeo ni kupokezana. Sasa hivi nimebaki kama mwimbaji ya, ni solo wa kwaya, solo wa kwaya.
Solo artist. Okay. Nataka kufahamu kwenye nyimbo ambazo tunataka kuziona hivi leo. Umeshiriki pia kwenye kusolo nyimbo hizi?
Ya, nipo. Mmojawapo ni Hakuna Mwanaume Kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita.
Na wewe ndio uliimbaga ule wimbo?
Ndio niliimba.
Jamani auzeeki vile vile.
Si unajua kwa Yesu huwezi kuzeeka kirahisi. Yeah.
Yeah, nini tuambie nini watumishi wa Mungu ambao bado wao wanaona kama this is not the right path ya kupita?
Kufanyaje?
Kupita kwamba huku ndo njia sahihi ya kupita, huku kwa Mungu huku ndo njia sahihi ya kupita.
Si rahisi sana. Si rahisi sana. Ni kujifunga mkanda. Yani si rahisi sana. Majaribu ni mengi, inahitaji kujifunga mkanda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe uliwezaje sasa kutoka mwaka 1992? Waimbaji sasa hivi wanahamahama mama. 1992 ukakaa sehemu hiyo hiyo, kwaya hiyo hiyo mpaka hivi sasa.
Sio tu hivyo, yani mimi nimepata na kipaimara hapo hapo Kijitonyama hapo hapo.
Nyama. Okay.
Kwa hiyo majaribu yapo, lakini Mungu anaendelea kutuwezesha na kututia nguvu. Tunasonga mbele, ndio maana nipo mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Watumishi wa Mungu saizi wa kwaya wakianza kupata familia huwa wanasingizia majukumu amenibana na nini. Mimi naamini mama una familia na bado unaimba na kumsifu Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hebu waambie, ongea na wadada sasa hawa ambao wanaleta visingizio familia, familia.
Kwa kweli familia tunazo, hata mimi pia nina familia, nimeolewa, nina majukumu, nina watu ninaowahudumia, lakini na muda lazima niupate kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ninagawa ratiba yangu vizuri. Yeah, kwa ajili ya kuhudumia familia, lakini pia katika kutumika naweza kujigawa vizuri.
Okay.
Yeah.
Unamwahidi nini mpenzi mtazamaji ambao bado hajaitazama album lakini anatazama hii interview kupitia Pazia TV?
Kwa kweli watazamie makubwa. Kuna mambo mazuri. Mimi pia nimeshiriki, nimeimba pia mle nyimbo kadhaa. Kuna vitu vizuri sana.
Okay.
Wapokee kwa mikono miwili, tuna mambo mazuri. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye, walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Vita vyake Mungu nani atashinda? Hakuna, hakuna, hakuna.
Basi.
Itika basi.
Hakuna kweli, hakuna.
Ya, vizuri, ongea.
Asante sana mama. Asante sana. Asante sana. Na mimi ni Pazia TV na hizi zilikuwa ni interviews kadha kadha ambazo tulizipata hapa Red Carpet, lakini nikukumbushe tu kwamba wamesema kwamba baada ya hapa utaipata albamu yao ambayo wameenda kuitoa kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini pia kupitia flashes, bila kusahau na CD pia utazipata albamu hizo. Lakini usisahau kwamba tuko hapa kuzidi kukuletea matokeo mengi na mazuri zaidi ya haya. Nyuma ya kamera alikuwa Msomali Kid na mimi naitwa Peter Sawe, the Gent MC, your favorite host. Instagram, Facebook, Twitter napatikana kama MC Peter Sawe. And this is how we do it.